42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi TV na Ga Power TV. Tupo hapa na wasanii wawili ambao wanatuwakilisha vyema sana, na hapa tupo sherehe ya Georgia Alana, tunakuja kushiriki na wandugu zetu ambao wamefunga ndoa. So mambo sio mengi sana, ngoja tuwaulize wasanii wetu ambao wanakuja hapa kutuwakilisha kwenye sherehe hapa Georgia Alana. So ni aje brother?
Poa, mambo vipi?
Fresh, mama anasemaje?
Niko fresh bro.
Kama kawaida.
Niko sawa.
Naona umedamshi, umependeza sana baba.
Asante sana kaka.
Umetupia.
Shukrani sana.
Mwanangu inakuaje?
Ah, fresh fresh.
Naona umewaka sana mwanangu.
Ya, kawaida yangu mazee.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Hivi tunataka kujua mwanangu aliyekuvalisha ni nani?
Ah, aliyenivisha ni Big J Sunday.
Yes. DJ Sunday. Au sio?
Yeah, Big J Sunday ndo ame
Na tunataka kujua gharama ya suti yako, gharama ya mavazi yako mwanangu. Imechukua kiasi cha dola ngapi? I say.
Da, ni private mazee.
Ni private.
Yeah, private.
Ungetuambia kidogo mwanangu kwa sababu unajua watazamaji wanatazama na wangetaka kujua gharama ya suti. Au sio?
Yeah, ni private mzee.
Ni private.
Yeah.
No comment.
Yeah, no.
Yeah, I say. Hey, Bin Justin.
Yes bro.
Kwaje mwanangu? Naona umepoa sana mwanangu.
Fresh kaka.
Ningetaka kujua gharama ya suti imechukua kiasi gani?
Eh bana, nisiwe mnafiki siku ya leo kabisa. Hii suti nimechukua dola 180. Suti ya juu.
Gharama nyingi hizo, au sio?
Umepoa.
Kiato hichi hapa nimechukua dola 120.
Dola 120.
Ya suruali
Expensive life. Au sio?
ni 70.
70.
70.
Miwani, shukrani sana mazee.
So tungetaka kujua kilichokuleta labda hapa, umealikwa labda
Ndio nimealikwa ndugu.
hapa kwenye event, tungetaka kujua kwamba umealikwa labda kuja kuperform hapa au umekuja tu kusupport, kuhudhuria.
Kama kuhudhuria
Yeah, ndio nimealikwa ila nimekuja kumsapoti ndugu yangu hapa Bin Justin ndo anakuja kuperform.
Ndio.
So nakuja kumsapoti rafiki yangu.
Kwa hiyo tukutarajia labda utapanda kwenye stage na Bin Justin nini kumpatia tupatia motisho.
kwenye stage au
Yeah, wategemee hilo, nitapanda na Bin Justin pale nimsapoti, nimpashe support, yeah.
Na
lakini tukiachana hivyo mwanangu, au sio? Nafikiri wewe upo kwenye mahusiano, lakini hatujaona hujakuja na shemeji hapa mwanangu. Hilo swala ungetaka ungewekaje hapo kwanza?
Kusema ukweli mi single.
Upo single?
Upo si?
Yeah, nipo single kabisa.
Da, I say.
Sija kwenye mahusiano yote.
Kwa hiyo ndio maana umeingia kisingo singo yani mwanangu.
Yeah.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Da, I say, lakini hapa kuna madada wengi hapa kwenye sherehe. Kwa hiyo unaweza tuambiaje swala gani kwanza ambao kwa sababu hapa kuna madada wengi ambao wapo masingo pia, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo ungetuambiaje wewe kama msanii?
Da, naona kweli wadada ni wengi ila sijaona wa type yangu.
Da, I say.
Sijaona kabisa.
Kwa hiyo unahisi kwamba hapa kwa Georgia kwenye event hakuna hata mwanamke ambaye amekuvutia labda ambaye umempenda nini? Kwa sababu mapisi ni wengi hapa na wengi kama alivyosema ndugu yangu Side ni masingles.
Mapisi wote wa Georgia nawachukulia kama dada zangu. So
Huwezi kudate na mwanamke yote wa Georgia.
Tokea George.
sidhani.
Au zani?
Zani.
Yeah, sidhani.
Maana wote sio type zako, au sio?
Nawachukulia kama wadada zangu.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Wote.
Da, I say.
Wote wote kabisa.
So tukitaka kujua kuhusiana na upande wako wa Q Music, umekuwa kimya sana kwenye upande wa music. Nini unaweza kutuambia nini shida labda?
Music.
Kwenye upande wa music ningali na changamoto kidogo ndo zinazingua. Yeah.
Na tutegemee utatoa ngoma lini na ama utarudi kwenye game lini wewe kama wewe?
Soon tu nita drop my new song. Yeah.
Na neno gani ambao unaweza waahidi mashabiki ambao wanatazama mdau kupitia Ga Power TV na Kajambazi TV?
Ndio.
Waendelee kutusupport. Hicho ndo kitu cha muhimu kabisa.
Na wale ambao sio kujua wakufuatilia kupitia jina gani wewe kama wewe kwenye Instagram, kwenye YouTube, TikTok?
J Classic.
J Classic, au sio?
Yeah, watanipata. Yeah.
Okay.
I say.
Bwana Bin Justin.
Ndio kaka.
So tumekuona umeachia ngoma mbili mfululizo ambazo zimefanya vizuri sana ndani ya masaa 24 tayari 10K.
Ndio. Ndio.
Kwako unaliongeleaje hilo swala?
Ngoma ipi ambayo imefikisha masaa 20 10K?
Ilikuwa ni Loondo.
Londo.
Loondo.
Hapana, Londo nafikiri ilifikisha kama K8 hivi, K7 kama sijakosea.
Kama sijakosea labda itakuwa ni ile ngoma yako nyingine ile.
Na siku moja. Yes.
Tumeachana nafikiri ilifanya hivyo. Ndio.
Tumeachana I think 2 days, in 2 days.
Kwanza unajisikiaje kwa ngoma yako kupokelewa hivyo labda?
Shukrani sana. Kiukweli ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu Kazi, ukifanya kazi kali mzee, na nafikiri hayo hapo ndo matokeo yake. Kwa hiyo tunajaribu kufanya kazi kali ili mradi mashabiki wapokee. Kwa nafikiri tu ni kazi, kufanya kazi nzuri, hicho tu mzee wangu.
Na kuna skendo ambayo ilikubana ya ngoma yako ilivyotoka, likes zikakuwa nyingi sana kuliko views. Hilo swala unaliongeleaje? Kwa sababu mitandaoni kulichafuka kweli kweli, na wengi wakasema labda Bin Justin amenunua likes kuliko views, kuliko kununua views.
Hapana, unajua hakuna mtu ambaye kwenye YouTube kuna system, kuna wakati views zina stack lakini watu wana like, views zina stack na kwa wakati watu wana like, lakini baada labda ya masaa kadhaa kukamilika, kuna wakati zile views original zinakuja automatic. Sasa watu wengine ambao hawajui masuala ya mitandao wanaamini kwamba eti labda kuna figisu ambayo ilipitikana, lakini wacha watu waongee mzee wangu, wacha kazi seme.
Okay, kwa nini kwenye channel yako huwaga inatokea sana? Labda unaweza ukaongelea nini kuhusiana na wataalam labda kufuatilia channel yako, kwa sababu mara nyingi sana huwaga inajitokeza masuala kama hayo. Unaliongeleaje kuhusiana na swala labda kufuta mtafaruku kwenye mitandao ya kijamii?
Nishafuatilia sana hilo swala, ila bado naona kama mambo si mambo. I don't know kwani kuna wakati kuna ngoma zingine ambazo zinaendaga tu fresh wala hakuna tatizo yoyote, lakini mara nyingi sana ikiachia hata iwe audio iwe nini iwe banze sen, lazima iwe hivyo. Kwa hiyo nafikiri sijui tatizo linakuwa ni nini. Kama kuna binadamu ambaye anafanya hivyo basi aache. Unasikia, kwa sababu hauwezi ukamzika mchanga mzee wangu. Mchanga utauzika leo, kesho siku tena itakuwa ni pale pale. Yaani inakaa vile maisha.
Tukiachana na hivyo ndugu yangu, au sio? Insta story ya Alakadamo alipost kwamba kuna lingoma ambalo mnaloliandaa wewe na Alkadamo tena, au sio? So unaweza tuambiaje kwanza swala na hilo ni kweli au ilikuwa kiki tu ya Alkadamo?
Ngoma ipi?
Ya Alkadamo alipost kwenye Insta story wewe na Binja, wewe na Alkadamo.
Yaani kweli imefanya na Alakadamo ngoma moja nyingine baada ya Dunda. Kuna ngoma nyingine ambayo inakuja hivi karibuni ambayo inaitwa Banana. Kwa mashabiki wa Stay Tuned.
Au sio?
Okay, msanii mwenzako kutokea Des Moines, Iowa.
Yes, ndio. Ndio.
Ngoma hiyo hapo na tumeona umeingia location kabisa. Tutarajia labda inatoka lini? Ni ya kwako ulimshirikisha yeye au yeye kakushirikisha?
Ndio, ni ngoma yangu. Ngoma ni ya kwangu mimi. Ila ameniomba remix. Ile ngoma ni ya kwangu mimi. Mimi ndo mmiliki, na maana ngoma ni ya kwangu mimi. Lakini ngoma inapata kwa channel yake kwa sababu kuna makubaliano ambayo tuyafanya, ila ngoma ni ya kwangu mimi. Ngoma yetu Ilegeze, Bin Justin featuring DJ Armo. Ilegeze remix. Kwa hiyo nafikiri baada ya Ramadhani, kwa sababu yeye kwenye mfungo, wakifungua basi ngoma itatoka.
Labda kwa tutarajia labda baada ya Ramadhani kitu kinatoka.
Ndio.
Na humo ndani mna tofauti gani labda kulingana na kuachana na ile legeza ya before hapo awali?
Kaka, unyama ni mwingi bro.
Unyama ni mwingi.
Subiri.
Au sio?
Utafurahi.
Au sio mwanangu? Tukiachana hivyo mwanangu, ungewaambia mashabiki neno moja tu kuhusiana na kazi zako au wakae stuni vitu kama na hivyo. Wewe kama wewe unasemaje kuhusiana na swala kama hilo?
Ya, napenda kuambia mashabiki zangu wakae mkao wa kula soon tu na waletea kitu kizuri na I hope wataenjoy.
Lakini kuna mdau fulani ambaye alipost kwamba wewe waga una post only audio, lakini masuala ya video wawaga upo sana. Hivyo inafuatana na nini? Au ni kweli au vipi wewe kama wewe?
Sio kweli, ila soon tu wategemee kitu kizuri.
Sio kweli.
Soon nitatoa nani video ya nimesha shoot tayari, wategemee kitu kizuri tu.
Neno moja basi kwa watazamaji wetu wanaotazama kupitia Gapa TV na Kaka Jambazi TV.
Nawapenda sana.
Au sio?
Yeah.
Bin Justin, neno moja basi kupitia Gapa TV na Kaka Jambazi TV online.
Ndio. Nawaambia kwamba wakae mkao wa kula. Ilegeze remix Bin Justin featuring ya DJ Armo is coming. Ngoma yetu ya Gapa Production kwa ujumla inakuja hivi karibuni. Ina ngoma nyingi sana mzee wangu mwaka huu. Kwa hiyo watu wa stay tuned, ngoma zinakuja.
Bana, hii ni Gapa TV online na Kaka Jambazi TV online. Tupo hapa kwenye event fulani, tulikuwa tunapiga mastori na Bin Justin na J Classic, au sio mwanangu? Pia usisahau kusubscribe channel yetu Gapa TV na Kaka Jambazi TV, au sio mwanangu? Bye bye, ciao ciao, see you next time.